Wakati mambo naanza kuwa mubaya,
And when the things start seeming bad,
nasema, oh, labda Mungu ameniacha.
I say, oh, maybe God has forgot me.
Mungu hajakuacha.
God has not forgot you.
Anabaki Mungu jana, leo na hata milele.
He stays to be God yesterday, today, and forevermore. He has not changed.
Hajabadilika. Mimi naweza kubadilika, yeye hawezi kubadilika.
I might change. He will not change.
Mimi naweza kutoka duniani, lakini Mungu anabaki Mungu.
I might leave the world, but God stays God.
Yeah!
Hallelujah.
Naweza kutoka duniani, lakini Mungu anabaki Mungu.
I might leave the world, but God, He stays to be God.
Baba yangu alitoka duniani, lakini Mungu si Mungu tu.
My father died, but God is still God.
Wale weko wazima ni Mungu kwao, waliokufa ni Mungu kwao.
Those that are alive, God is there for them. Those that are dead, God is there for them.
Basi umshukuru Mungu kwa kila jambo.
Thank God for everything.
Ukipata umshukuru, ukikosa yote ni mema kwa Bwana.
When you get it, thank God. If you don't get it, all that, it's all good with God.
Basi tuko hapa kuzidi kumshukuru, kuzidi kumshukuru kwa mambo yote.
We're here to keep thanking Him. We're here to keep thanking Him for everything.
Usichoke kumshukuru Bwana, hata kama huna kitu.
Don't be tired of thanking Him, even if you don't have anything.
Oh, hata kama huna kitu, mweleze tu Mungu asante, sababu anajua leo yako, atajua na kesho yako.
Oh, even if you don't have anything, tell God thank you. Because He knows your today, He will also know your tomorrow.
Sasa kama wewe unaendelea kumshukuru, atajua kwamba huyu ni mwanangu.
So if you keep thanking Him, He will know that this is my child.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapoendelea kumshukuru, ataendelea kusema huyu ni mwanangu katika hali yote.
When you keep thanking Him, He will keep saying, this is my son in all ways.
We sio mwana wa Mungu mpaka wakati mambo ni mzuri.
You are not a child of God only when things are good.
We sio mwana wa Mungu wakati tu mambo ni mzuri.
You are not a child of God only when things are good.
Hata kama mambo ni mubaya, we ni mwana wa Mungu.
Even when things are bad, you're still a child of God.
Mambo iwe mzuri, wewe ni mambo wa Mungu.
If things are good, you're a child of God.
Basi tumzidi kumwamini Bwana, tuzidi kumshukuru Bwana, na yeye ataendelea kutenda mema katika maisha yetu.
Let's keep believing in God. Let's keep thanking God. And He's going to keep doing good things in our lives.
Hata kama uone ile mema siku ya leo,
Even if you're not seeing the good things today, one day you will see them.
siku moja utayaona. Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama uone ile wema leo,
Even if you're not seeing the goodness today, keep thanking Him that one day I will see it.
zidi kuamini ya kwamba siku moja nitaiona. Amen.
Amen.
Majina yote, majina mazuri,
Majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
majina yote, majina mazuri.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Amen, amen. Nilikuwa nimemwabudu Bwana, nasikia tu kuendelea kumwabudu Bwana.
I have been worshiping God and I just feel like keep worshiping God.
Basi nataka kusoma neno la Mungu katika Yohane 10
I want to read the book of God in the book of John 10.
na mstari ya sura ya 10 mstari ya 10
I want to read the book of John 10, verse 10, chapter 10.
mpaka 10 mpaka ya 11.
I'm going to read in the book of John, chapter 10, verse 10 to 11.
11. Kisha nitasoma tena Yohane 11
I'm also going to read John 11,
43 mpaka 44.
43 to 44.
Basi kama uko pale sema amen.
If you're there, say amen.
Ninasoma misaili mbili tu.
I'm going to read two places only.
Na nasikia Bwana akinena ndani ya moyo wangu hizo mambo mbili.
I feel God talking to me about these two things.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja iwe wawe na uzima, kisha wawe nao tele tele.
And I'll read, the thief come not but for steal and kill and to destroy. I come that they might have life and have life in abundance.
Yohane 11 43 mpaka 44.
John 11, 43 to 44.
Naye akiisha kusema hayo, make hapo tu mambo ya pili. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwacha aende zake. Amen.
And I read, and when he thus had spoken, he cried out with a loud voice, Lazarus, come forth. And he that was dead came forth, bound hand and foot with grave clothes, and his face was bound with that napkin. Jesus said unto them, Loose him and let him go.
Amen.
Amen.
Basi ujumbe wangu siku ya leo, Mfungueni,
My word today, Release him,
mumwache aende zake.
let him go.
Mfungueni, mumwache aende zake.
Release him and let him go.
Na ninaposema mfungueni, nataka kuongelea habari ya mtu aliyekuwa amefungwa.
And when I say release him, I want to speak of the word of somebody that had been tied.
Huyu mtu alifungwa.
This person had been tied.
Huyu alifungwa kabisa.
They had been tied very well.
Huyu mtu hangeweza kutembea, hangeweza kusimama, hangeweza kufanya lolote sababu alifungwa.
This person was not able to walk. They were not able to stand up. They were not able to move their hands or do anything because they had been tied.
Na hiyo ni habari ya Lazaro, ambalo Lazaro alikuwa amekufa.
And that's the word of Lazarus. That Lazarus, he had died.
Kabla hajakufa alikuwa mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa alikuwa hawezi.
Before he died, he was sick. And when he was sick, he was not able to do anything.
Jambo la kwanza, wakati mtu hawezi, anaweza kuanza kutendewa mambo ambayo anaonekana anasaidiwa.
The first thing, when somebody's not able to do anything, they will need to get help.
Wakati mtu hawezi, unaonekana ni kama mambo yako haiendelee.
When somebody's not able to do anything, you will seem like your things are not going well.
Mara mingi kunatokelea watu wanaonekana kama wanakuja kukusaidia.
So many times there comes to people, they're going to come and try to help you.
Angalia vizuri, hao watu wanakuja kukuangalia, mambo wanakuwa kukusaidia ni ya kukufanya uendelee ama ubakie mahali moja usiendelee tena.
Look very well. These people that are coming to see you, the things that are coming to help you with, are they things to make you succeed? Or is it things to make you stay at the same place so that you will not succeed?
Lazaro alikuwa hawezi, walikuja kumsaidia, hawakuja kumsaidia juu aendelee, walikuja kumsaidia ili asipate kuendelea tena.
Lazarus was not able to do anything. They came to help him. They did not come to help him so he may succeed. They came to help him so he may not succeed.
Ndio maana alipokufa, Biblia inasema wakamfunga vitambaa.
That's why when he died, the Bible says they did wrap him.
Wanamfunga vitambaa, vitambaa vinamzunguka.
They wrapped him around. They wrapped him all around.
Na walipomfunga vitambaa vinamzunguka, ilikuwa ni desturi yao.
And when they wrapped him, that was their word.
Jambo la pili, desturi.
The second thing,
Desturi. Oh.
culture.
Desturi.
Culture.
Desturi inafanya watu wafungwe.
Culture has made people to be tied.
Maana yake Lazaro badala bamweke kaburini, ilibidi wafuate desturi.
So Lazarus, without putting them in the grave, they had to follow their culture.
Na hii desturi ilikuwa ni ya kumfunga.
And this culture, it was to tie him.
Nataka uangalie maisha yako.
I want you to look at your life.
Maisha yako inafungwa ama unakuweka huru?
Has your life been tied or are you free?
Unafungwa ama uko wazi?
Have you been tied or are you free?
Desturi inakufunga ama haikufunga?
Has your culture tied you or has it not?
Sababu mara mingi kuna mambo nafunga mwanadamu.
Because so many times, there are things that are tying a human being.
Nikimfunga mwanadamu, mwanadamu hawezi kuendelea, hawezi kutembea.
And when they tie you, they're not able to go forward. You're not able to walk.
Na hiyo inaitwa kifungo.
And that is called being tied.
Hiyo inaitwa kifungo.
It's called being in a bondage.
Kama mtu akifungwa, mambo yake haiendelee.
If you're in a certain bondage, your things are not going to go forward.
Oh, kama we unafungwa, mambo yako haitaendelea.
Oh, if you have been tied, your things are not going to go forward.
Angalia mambo yote unayafanya.
Look at the things that you're doing.
Angalia mambo unayofanya mbele, nyuma.
Look at the things that you're doing in front and at the back.
Angalia inaendelea vizuri ama hapana.
Look if they're going well or not.
Ama wakati nataka kuendelea, unasikia ni kama unakokota nyuma.
Or when you try to go forward, you feel like something is pulling you back.
Unataka kwenda mbele, inaonekana inakurudisha nyuma.
You try to go forward, it looks like it's pulling you back.
Unataka kwenda juu, inakushusha chini.
You want to go up, it feels like it's pulling you down.
Uangalie vizuri, labda umefungwa.
Look very well. Maybe you have been tied.
Na katika kufungwa kuna mambo mbili: kufungwa na watu ama kufungwa mwenyewe.
And in being tied, there are two things. Being tied with people and having tied yourself.
Angalia maneno yako, kama haiendelee vizuri, labda ulifungwa mwenyewe
Look at your things. If they're not going very well, maybe you have been tied by yourself, or maybe people have tied you.
ama pengine watu walikufungwa. Ndio mambo nitagusia gusia siku ya leo.
Those are the things that I'm going to speak about today.
Inamaanisha kwamba watu wengi hawaende sana, hawaendelee vizuri, sababu wengine wamefungwa na wengine wamejifunga wenyewe.
It means that so many people are not succeeding very far. They're not going very well because other people, they have been tied, and others, they have tied themselves.
Lazaro alikuwa amefungwa na desturi ya kwao,
Lazarus, he had been tied with the culture of their place.
bakamfunga, na walipomweka kaburini, maana balimweleza kwamba bakia pale, yako inaisha.
They tied him. And when they put him in the grave, they told him, stay there and it's over for you.
Labda na wewe banakufunga, banakuweka mahali, wanasema yako imeishia pale.
Maybe you have also been tied, and they put you somewhere, and they say yours is over.
Nina habari njema leo ya kwamba Yesu alipofika alisema mumfungue, mumfungue apate kutembea.
I have good news for you today, that when Jesus got there, he said, let him loose, let him loose, let him walk.
Manake kama mtu alikufunga, Siku ya leo nimekuja kutangaza wakufungue upate kutembea, ufunguliwe upate kwenda mbele, sababu ni sauti ya Yesu Kristo.
It means that if somebody tied Today, I am coming to announce that they're going to release you so that you may walk, so that you may open you, so you may go forward. Because it's the voice of Jesus Christ.
Nani mwenyewe anafungua mwingine?
Who can open somebody else?
Nani anaweza kufungua mwingine?
Who can open somebody else?
Hiyo ni pointi moja nitaongelea.
That's another point that I will talk about.
Na ni nani anaweza kufunga mwingine?
And who can tie somebody?
Amen, amen.
Amen.
Kuna mtu anaweza kufunga mwingine
There's somebody that can tie somebody,
na mwingine anaweza kufungua mwingine.
and somebody can open somebody else.
Basi hapa tunaona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na mamlaka,
Here we see that Jesus Christ, he had power.
na alipokuwa na mamlaka alitoa sauti, mtu mmoja afunguliwe.
And when he had power, he did raise his voice, and somebody was let loose.
Na siku ya leo ninasema nina mamlaka, nina mamlaka, nina mamlaka ya kufanya mtu afunguliwe.
And today I'm saying with power. I am saying with power. I am saying with power to make somebody let loose.
Mtu mwenye kuwa na mamlaka ana uwezo wa kufungua mwingine.
Somebody that has power, they're able to open somebody else.
Yesu akatoa sauti, mumfungue, mumfungue apate kwenda zake.
Jesus raised his voice. Let him loose. Let him loose. Let him go.
Watu wengi wanakuja kwa Yesu wakiwa wamefungwa.
So many people come to Jesus. They have been tied.
Oh, jiangalie wakati ulikuja kwa Yesu.
Oh, look at yourself when you came to Jesus.
Hata mimi nilikuja kwa Yesu, nilikuwa mwenye kufungwa.
Even I, when I came to Jesus, I had been tied.
Acha nikueleze siku ya leo, lakini nilipokuja kwa Yesu, Yesu akanifungua.
Let me tell you today. But when I came to Jesus, Jesus let me loose.
Niliingia kwa Yesu nikiwa mvutaji wa sigara.
When I went into Jesus, I used to smoke.
Niko naingia kwa Yesu, nikitoka mimi ni mvutaji wa sigara.
I went into Jesus, and I live outside, I'm smoking cigarettes.
Nilikuwa mwenye kufungwa.
I was tied.
Ilibidi mtu wa mamlaka aseme neno ili nipate kufunguliwa.
There had to be someone that's in power to say something so that I may be let loose.
Watu wengi wanakuja kwa Yesu wakiwa wamefungwa.
So many people come to Jesus being tied.
Je, ulikuja kwa Yesu ukiwa huru?
Did you come to Jesus when you're free?
Jiangalie vizuri.
Look at yourself.
Jiangalie vizuri jinsi unavyokuwa unaishi.
Look at yourself very well. The way you're living today.
Umefungwa ama uko huru?
Have you been tied or are you free?
Mambo yako yanaenda vizuri ama yanaenda vibaya?
Are your things going well or are things going badly?
Angalia watu wa kwenu, labda sio wewe.
Look at the people in your family. Maybe it's not you.
Angalia ndugu yako ule, angalia yule rafiki yako yule, unamwona tu akiendelea vizuri, labda amefungwa.
Look at your brother right there. Look at your friend over there. Do you think they're going very well? Maybe they have been tied.
Anahitaji mtu wa mamlaka, mtu wa mamlaka ambaye ni Yesu Kristo.
They need somebody to release them. Somebody in power. That's Jesus Christ.
Akasema mumfungue, mumwache huru apate kwenda.
He said, let him loose. Let him go. So he can go.
Siku ya leo nakuja kutangaza ya kwamba kuna mtu atafunguliwa, sababu kuna mamlaka ya Yesu aliweka juu yetu.
Today, I am coming to announce that there's someone that's going to be released because there's power of Jesus Christ that he left in us.
Kuna mamlaka ya Yesu ambayo aliweka ndani, hata usemi inaweza kufikia mtu.
There's power of Jesus Christ that he put into us in our word, and it can get to someone.
Haijalishi mahali unapatikana, haijalishi mahali unapatikana.
It doesn't matter where you're found. It doesn't matter where you're found.
Kama unasikia sauti hii na unasema Yesu, niko tayari ili nipate kufunguliwa, utafunguliwa, utafunguliwa na mambo yako itaanza kwenda salama.
If you hear this voice and you say, Jesus Christ, I'm ready, so that I can be released, you're going to be released. You're going to be released. And your things are going to start going well.
Siku ya leo ninahisi kuna mtu ameanza kufunguliwa kupitia sauti ya Yesu Kristo.
Today, I feel like somebody's going to get released through the word of Jesus Christ.
Anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima na uzima teletele.
They say he came so we may have life and life in abundance.
Inamaanisha kama maisha yako hayende vizuri, imeibiwa mahali fulani.
It means if your life is not going very well, you have been stolen somewhere.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama maisha yako haiendelee vizuri, inaibiwa mahali.
If your life is not going very well, it has been stolen somewhere.
Imagine mtu anakuiba,
Imagine somebody has stolen from you.
wewe unafikiri uko vizuri, kumbe hauko vizuri.
You feel like you're okay, but you're not okay.
Jiangalie kwanza tena, jiangalie kwanza tena, uko vizuri ama kuna vitu vinakukosa?
Look at yourself. Look at yourself. Are you okay? Or is something that you're missing?
Yule mwizi alikuja kuiba, na Yesu anasema anakuja leo ili tuwe na uzima na uzima teletele.
That person that stole from you. And Jesus said, he comes today so you may have life and life in abundance.
Yesu alikuja ili tuwe na uzima nao teletele.
Jesus came so you may have life and life in abundance.
Basi hata kuangalia kwa haraka sana, mambo gani inafunga watu?
I want to look very fast. What things are tying people?
Sababu nasema mambo mbili.
Because I'm saying two things.
Mtu anaweza kujifunga mwenyewe ama anaweza kufungwa na watu wengine.
Somebody can tie themselves, or they can be tied by other people.
Wale wanaweza kumfunga ni wale weko na mamlaka juu yake, na yeye mwenyewe anaweza kujifunga.
Those that can tie you, those are people that have power over you. And that person can tie themselves too.
Basi kwa haraka ningependa nitaje mambo inafunga watu,
Very quickly, I'm going to mention the things that tie people.
inafanya eko ndani ya Yesu
They make them be in Jesus Christ, but they're still not going forward.
lakini asiendelee. Eko ndani ya Yesu Kristo mambo yako na kwama kwama.
They're in Jesus Christ, but the things just keep stopping.
Anapanga hii aiendelee, anapanga hii aiendelee.
They plan this, it's not working. They plan that, it's not working.
Jiangalie vizuri, labda kuna mtu wa mamlaka
Look at yourself. Maybe there's someone in power
alifanya ufungwe,
that made you get tied.
labda kuna mtu mmoja wa mamlaka alifanya ufungwe.
Maybe there is someone in power that put you in bondage.
Nisikilize vizuri, mama moja akiwa na mamlaka ya kuchunga watoto wa ndugu yake, katika usiku anafungua mlango, anaelezea mtoto toka nje, na yeye anasimama kwa mlango, kisha anafungua miguu hivi, anasema pita hapa, ingia mnyumba.
Listen to me very well. One woman, when they had power to take care of children of his brother, at night, she would open the door and tell the child, go outside. And then she would just stand at the door. And she would open the legs like this and say, go between my legs and go into the house.
Hii ni baraka ama ni laana?
Is that a blessing or a curse?
Kuna mambo watu wanafanya, unafikiri wanakusaidia, kumbe wanakuharibia maisha.
There are things that people do. You think that they're helping you, but they're just ruining your life.
Niyo naleta tu mfano ya mambo yanafanyika ambao wanaona tu ni kawaida.
That's just an example of things that happen that you just see is normal.
Mtu alikueleza ya kwamba situkatana hapa kwa mwili hapa, kisha wewe lambule damu yangu na mimi nilambule damu yako.
Somebody told you, let's cut each other on our skin so you can lick my blood and I can lick your blood.
Umejifunga kwa kujua ama kwa kutokujua.
You have tied yourself with knowing or not knowing, because there's somebody that had power, and this power, they used it to tie somebody else.
Sababu gani? Kuna mtu alikuwa na mamlaka, na hii mamlaka alitumia afunge mtu mwingine. Jiangalie, waliokuwa na mamlaka katika maisha yako walifanya nini?
Look at yourself. The people that have power in your life, what did they do?
Walikuacha huru, ama ukiwa unaenda unasikia unakokotwa nyuma, ukijaribu kwenda unasikia unarudi nyuma.
Did they let you free? Or when you were going, you felt like you were being pulled backwards. When you kept going, you still feel like you're going back.
Ah! Napenda kusema vizuri hapa.
I like saying that very well.
Unajua mbuzi,
Do you know what a goat is?
huyo mbuzi akifungwa kamba,
A goat, when they have been tied with a rope, this rope just with 1 meter.
hii kamba tu ya mita 1, kama anaanza kwenda kula majani, akitembea baada ya mita 1 hataendelea tena, anageuka ng'ambo huko, anakula kula.
When they start eating around the grass, when they go forward, just after 1 meter, he cannot go forward from that. When they turn to the other side, when they eat a little bit, after 1 meter, they cannot go forward.
Baada ya mita 1 hatakula tena, na akizunguka hapa pote, inamaanisha atakula majani ya sehemu gani?
And when they turn around again, they're just going to eat around that 1 meter.
Ya mita 1. Na kukiwa majani mazuri kwa mita 2
And if there's other good grass on 2 meters, they're still not able to eat that because they have been tied.
hawezi kufika, sababu amefungwa. Maisha ambayo umefungwa,
A life that you have been tied,
limit, umewekewa mipaka.
when they have put limit on your life,
Maana yake maisha yako haiwezi kupita ile kiwango wanakuwekea.
your life cannot pass the boundaries that they have put for you.
Hata mapato nimekataa.
Even your earnings. Oh, I refuse that.
Sema nimekataa hii, nimekataa hii.
I refuse that. I refuse that.
Mapato hawezi kupita fasi fulani.
Your earnings, you're not able to go above a certain level.
Ni yako nikupataka tu, ikifika hapo
You just get it, and when it gets to that point, when you use it a little bit and it's finished, you get it again at that level.
ukitumia tumia naisha, unapata tena, nafikia tu hapo. Sema nimekataa, sema nimekataa, sema nimekataa katika jina la Yesu Kristo.
You say, I refuse. Say, I refuse. Say, I refuse. In Jesus' name.
Nataka kwenda mbali, mimi siwezi kufungwa, sababu Yesu alikuja iwe na uzima, uzima teletele, niwe na mali, mali teletele.
I want to go far. I cannot be tied. Because when Jesus came, so you may have life, life in abundance. So you may have wealth and life and wealth in abundance.
Mambo ya kufungwa nimekataa.
Being tied, I am refusing that.
Basi kuna watu ambao wamefungwa na wakifungwa hawawezi kwenda mbali, mambo yao iko tu na mipaka fulani.
There are people that have been tied, and when they have been tied, they're not able to go too far. All their things have boundaries on them. I am announcing today that I am opening them.
Nimetangaza siku ya leo ya kwamba nimewafungua waliokuwa na imani ya kwamba wanaweza kwenda mbali, siku ya leo wapate kwenda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo nimewafungua kwa uwezo wa Yesu Kristo.
I'm releasing them, those that have faith that they can go far. Today they go far. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I am opening them. In the mighty name of Jesus.
Yesu alipokuwa anaongea,
When Jesus was talking,
Lazaro alikuwa ndani amefungwa.
Lazarus was inside the grave and he was tied.
Haleluya!
Hallelujah.
Sikiliza vizuri.
Listen very well.
Lazaro alikuwa hapo ndani na Yesu akatoa sauti, na hiyo sauti ikaingia ndani.
Lazarus was in there and Jesus raised his voice and that voice went in there.
Aliyekuwa amefungwa akasimama, akaanza kutembea, lakini hangeweza kwenda vizuri sababu alifungwa.
That that had been tied, he stood up. He started walking. But he was not able to go very well because he had been tied.
Labda unaenda ukiwa tu kidogo kidogo, kuendelea uendelee.
Maybe you keep going walking slowly. You're not going very far because somebody in power said you have been open.
Mtu wa mamlaka anasema ufunguliwe, ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
You need to be open in the mighty name of Jesus.
Basi mambo machache yanayofungwa watu,
A few things that make people get tied.
labda sitaimaliza yote, lakini nikuambie machache sana.
Maybe I'm not going to finish All of it. But I'm going to tell you a few of them.
Kufungwa bila hatia.
Being tied without doing anything wrong.
Hii mambo inafanya tu watu wengine wapatikane ndani ya problem ambao hawaijui.
These things make you get in a problem that you did not know about.
Kitabu ya Zaburi inazungumzia ambao mbao mbao.
The book of Genesis talk about
Huu mbao mbao ni kama ndege moja kipofu
a bird that cannot see, a bat.
ambaye yuko anazunguka zunguka tu.
They're going around, just going around.
Katika kuzunguka zunguka kwake, na Biblia inasema kwamba vile vile laana isiyokuwa na sababu haimpinge mtu.
While going around, the Bible says just like that, a curse that does not have a reason, it does not go against anyone.
Amen.
Kunaweza kuwa laana isiyokuwa na sababu.
There might be a curse with no reason.
Kunaweza kuwa kifungo isiyokuwa na sababu.
There might be you being tied with no reason.
Ilipita tu muhewa hivi ikakupata wewe.
It was just passing around in the air and it got you.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Nafikiri unielewe vizuri.
I don't know if you're understanding me very well.
Kuna watu wanapitia shida hawakuijua na lakini hawakutarajia wataipata, lakini iliwafikia tu.
There are people that are going through problems they did not know about, and they did not even expect to get it, but it got to them.
Sababu gani?
Why is that?
Weko nje ndani ya Yesu.
Because they're not in Jesus Christ.
Beko nje ya Yesu Kristo.
They're out of Jesus Christ.
Unajua mtu yuko nje ya Yesu Kristo ni kama mtu atembea kwa barabara angalie gari yenyewe hakujua itakuja kumgonga.
You know when somebody is out of Jesus Christ, it's like somebody that's walking on the road without looking. A car that they did not know just comes and hits them.
Ndio vile pia laana isiyokuwa na hatia.
Just the same way, getting a curse that you did not do anything wrong for.
Ama hiyo problem inakupata hauna na makosa,
That problem that you got, you did not do anything wrong.
inakuja kukupata tu.
It just comes and finds you.
Unapaswa kuwa ndani ya Yesu Kristo, ile mambo yenyewe kupite tu hivi.
You need to be in Jesus Christ so that those things can just go over you.
Au nisikie vizuri, uwe ndani ya Yesu ili mambo yenyewe yaweze tu kukupita.
You're not hearing me very well. When you're in Jesus Christ, so other things can just go over
Amen.
Wewe ujionaga tu ulikuwa unapita.
you. Have you not seen that you were just passing?
Banaanza kusema njoo ye huyu.
And they start saying, there he is, there she is.
Njoo ye huyu. Njoo ye tulikuwa tunamtafuta.
That's the one we were looking for.
Unaanza kushangaa.
And you're like, oh, what's happening?
Mimi nimefanya nini?
What did I do?
Yasiyokuwa na sababu.
I did not do anything wrong.
Yamemupata.
They just found me.
Usiangukie kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo.
Do not fall into that in the mighty name of Jesus.
Jambo la pili, masemi yako mwenyewe.
The second thing, your own words.
Masemi yako mwenyewe.
Your own words.
Chunguza masemi yako.
Look at what you're saying.
Angalia masemi yako.
Look at what you're saying.
Unasemaje juu ya maisha yako mwenyewe?
What do you say? What do you say about your own life? What are you saying about somebody else's life?
Unasemaje juu ya maisha ya wengine? Oh, sitaendelea.
Oh, I'm not going to go forward.
Oh, sitafaulu.
Oh, I'm not going to succeed.
Oh, maisha yangu itakuwa ya shida.
Oh, my life is just going to be problems.
Oh, mimi nitakufa tu.
Oh, I'm just going to die.
Oh, mimi sitaendelea.
Oh, I'm not going to go forward.
Sio unajifunga.
You're just tying yourself.
Sio unajifunga.
You're just tying yourself.
Nani alikufunga?
Who tied you?
Si wewe mwenyewe.
Just you by yourself.
Oh, sitaendelea.
Oh, I'm not going to go forward.
Oh, mimi maskini tu.
Oh, I am so poor.
Oh, watu wa kwetu hawaendeleake.
Oh, people do not like me.
Kwa nini usemake watu wa Kristo wanaendelea?
Why do you not say that Christians don't go forward?
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kwa nini hatusemake sisi wa Kristo tunaendelea?
Why do you not say that we as Christians, we always succeed?
Lakini watu wengi wanasema watu wa kwetu wengi hawaendeleake.
But so many people say, most of our people, they never succeed.
Inamaanisha watu wa kwetu wasipoendelea
It means our people are not
Na mimi sitaendelea.
na mimi sitaendelea.
succeeding, and me, I'm also not going to succeed. I am
Nimekataa hiyo.
Nimekataa.
refusing that. I am refusing that.
Nimekataa katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, I am
Nimekataa.
Nimekataa.
refusing.
Sipende kukosa kuendelea sababu watu wa kwetu hawakuendelea.
I don't like not succeeding because people in our family did not succeed.
Kataa.
Refuse that.
Amen.
Kama watu wako na uendelee,
Nimekataa.
If people in your family are not
Nimekataa.
sio wewe.
succeeding, that's not you.
Eh, kama watu wako na uendelee, shauri yao, mimi nitaendelea.
Or if people in your family are not succeeding, that's their problem. I'm going to succeed.
Amen.
By the way, maisha kila mtu yuko na yake.
By the way, so everybody has their own life.
Amen.
Hakuna mtu anaishi maisha ya mwingine.
Nobody is living another person's life.
Hata mtoto haishi maisha ya baba yake,
Even a child is not living their parents' life.
hata baba haishi maisha ya mtoto wake.
Even a father is not living their child's life.
Amen.
Oh,
Oh,
Amen.
siko na maisha yako.
you have your own life.
Na ukiwa na maisha yako, tengeneze maisha yako mwenyewe.
And when you have your own life, try and fix your own life.
Tengeneze maisha yako iwe salama, sababu ni kwa furaha yako mwenyewe.
Try fix your own life. Let it be good. Because it's because of your own happiness.
Maisha ni yako, ukiharibu ni yako mwenyewe.
Your life is your own. If you ruin it, it's your own life you're ruining.
Amen.
Masemi,
Mm.
Words.
masemi.
Mm.
Words.
Nikasema masemi, nasema pia na wewe si ni mzazi, na wewe si ni mzazi.
I said words. I'm also saying that you're a parent. You're also a parent.
Sikiliza.
Maneno unasema hata kwa watoto wako, kuna mambo uko unapanda ndani ya vichwa vyao, kuna mambo uko unapanda ndani ya maisha yao, sababu hata siku moja wataanza kukumbuka ya maneno.
Listen to the words that you're saying, even to your children. There are things that you're going to put on their heads. There are things that you're putting on their heads. Because even one day, they're going to start remembering these things.
Hii maneno ilikuwa ya baraka ama haikuwa ya baraka?
Were these things of blessings or were they not of blessing?
Kama sio ya baraka, hautengeneze maisha yao ya kesho.
If it's not of blessing, you're not making their lives well.
Mzazi unanisikiliza, sikiliza masemo unayosema kwa watoto wako.
A parent that you're listening to me, listen to the words that you're saying upon the lives of your children.
Mama unayesema, sikiliza masemo unayosema kwa watoto wako.
A mother that you're talking, listen to the words that you're saying about your children.
Baba unayesema, sikiliza masemo unayosema kwa watoto wako, sababu ile masemo iko na uwezo,
Father that you're listening to me, listening to the words that you're saying about your children. Because those words, they have power.
inaweza kubariki, inaweza kuharibu.
They're going to bless or they can ruin.
Yakobo sura ya 3 hapo kuanzia 9 na kwenda mbele.
Jacob chapter 3, from 9 going forward.
Nasema nijaribu sura ya 5 kuanzia 9.
5 from 9.
Na inasema ya kwamba katika ulimi kuna uwezo, na hiyo uwezo unaweza kubariki na unaweza kulaani.
And it says that on the tongue there's power. And that power, it can bless or it can curse.
Masemi yako, ya wazazi, ya waliokuwa na uwezo juu yako, waliokuwa na uwezo juu yako, hata wale unapelekea watoto wakulindie.
Your words, yours, your parents, and those that have power over you. Those that have power over you. Even those that you're taking your kids to watch them for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to
Amen.
Wale unaletea watoto wa walinde,
God. Those that you're taking your kids to.
hapo ndio napenda kueleza wamama vizuri.
That's why I like telling women, if you want to take their children somewhere to be checked on, go and see who am I taking my kids to.
Ukitaka kupeleka watoto mahali walinde, angalia unawapelekea anakaa namna gani. Kama ni manga,
If it's somebody that's rude and doesn't listen,
na wale watoto kwa manga.
Yeah.
those kids are going to be rude and won't listen.
Kama ule mama anakuaka kila siku anavuta kasigara.
If that woman is always just smoking every day.
Mimi by the way sasa kuvuta njua nini?
When I was smoking, why was I doing that?
Babu yangu alikuwa ananipatia kale kasigara.
Because my grandfather, he used to give me the little, go and light that for me.
Wewe ndo kaniwakishie. Nenda kuwakisha.
I would go light it and try a little bit.
Unajaribu kidogo. Unasema ah, kiko kazuri.
I would say, oh, it's really good.
Sasa kama yuko na mimi nikule yangu.
So when he's not here, okay, I'm going to try a little bit.
Ule anabakia na watoto wako.
Those that keep your children, what do they look like?
Anakaje? Anaweza kuwafunga, anaweza kuwafungua, anaweza kuwabariki, anaweza kukosa kuwabariki.
Are they able to tie them? Or are they able to loosen them? Are they able to bless them? Or are they able to curse them?
Ndio unashangaa huyu mtoto alitoka tu katika familia mzuri.
That's why you wonder this child. They come from a good family.
Huyu mtoto anakuwa ni kama balaa.
Why is this child like this?
Tukiangalia baba yake, huyu mtoto ni mzuri, baba yake ni mzuri, mama yake ni mzuri.
When we look at their father, this child is good. Their father is a good person. Their mother is a good person.
Na hii tabia inatoa mtoto wapi?
Where did they get this behavior from?
Angalia mahali ulimpeleka.
Look at where you're taking your child.
Kuna mamlaka.
There's power.
Sababu yale beko na saa juu ya mtoto iko anamuingia, na ikiwa anamuingia inaweza kubariki maisha yake na ikose kubariki maisha yake.
Because those that are saying about your child, they are going into him. And as they go into them, they're able to bless it or they might curse it.
Oh, masaa imeenda.
Oh, time has really moved.
Niko na pointe 19 lakini nafika tuko ya 5. Niseme tu ya 5 nisimamie hapa.
I have 19 points and I only said 5.
Nitasimamia tu hapa.
I'm just going to stop right there.
Nilianza kuongelea kuhusu desturi.
I'm going to start
Nilianza kusema mambo ya desturi.
talking about culture.
Sisi wa Marekani tuna desturi yetu.
We as Americans, we have our own culture.
Na sisi tunawapenda.
And we love them, Americans.
Nikiwa Marekani, desturi yetu ni gani?
When I'm in America, our culture, what is it?
Nitatetea Amerika mahali popote, kokote nitaenda, sababu mimi ni Mmarekani.
I am going to defend America anywhere that I am, anywhere I go, because I'm an American.
Na desturi ya bandugu zako,
What about the culture of your friends?
wanawake wanakulala kwa mafika,
Women eat in the kitchen.
wanawake wanakulia msufuria.
Women eat from the pots.
Na hii ni mambo ya kwetu na haiwezi kubadilika.
And this is where we come from. And it cannot change.
Hata wababa yetu walikuwa wanafanya vile.
Even our fathers did the same thing.
Wewe ni nani utabadilisha mambo ya kwetu?
Who are you to change that?
Desturi.
Culture.
Unaona desturi ya hawa na desturi ya hawa ni tofauti.
You see that these people's culture and these people's culture, it's very different.
Desturi ya hawa, hata bwana brother yake ya bwana yako anaweza kuja anaanza kukupiga na anakueleza mimi sio kama bwana yako.
This culture, even the brother of your husband, he can come and start beating you and say, I'm not like your husband.
Kama bwana yako akupigake, mimi nitakufundisha.
If your husband is not beating you, I will teach you.
Lakini desturi ya kwetu,
But in our culture, we're going to defend our country.
tutatetea nchi yetu. Haleluya!
Hallelujah.
Nitaendelea wakati mwingine.
I'm going to continue next time.
Nataka kuzungumzia.
Habari ya vifungo.
I want to speak about bondage.
Kuna mambo mengi yanatufunga.
There are so many things that have tied us.
Badala tuendelee, tunabakia tu mahali moja.
Instead of us going forward, we're just staying at the same place.
Mbele hatuende.
We're not going forward.
Unajua kuna watu wanakuwaka hivi,
You know there are people that are like this. They just go forward, back, forward and back, forward and back.
mkamwangalia mnashangaa, uko naenda ama uko nabakia?
You look at them, you wonder, are you going or are you not?
Usikuwe hapo katika jina la Yesu Kristo.
Don't be like that. In the mighty name of
Amen.
Kama ni kwenda
Jesus. If you're going,
Twende.
enda,
Amen.
go.
na kama ni kusimama amua moja.
And if you're not going, decide.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia.
Ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
O jina la Yesu,
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
jina la Yesu wenye haki ukimbilia wakawa. O jina la Yesu,
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
jina la Yesu wenye haki ukimbilia wakawa. O jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
wenye haki ukimbilia wakawa. O jina la Yesu,
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
jina la Yesu wenye haki ukimbilia. O jina la Yesu,
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
jina la Yesu. Nataka ujiangalie katika maisha yako.
I want you to look at your own life.
Unaona uko naendelea ama uko narudi nyuma, ama uko tu mahali moja?
Are you going forward or are you going back? Or you're just at the same place?
Katika maisha tunahitaji kwenda mbele.
In the life we need to go forward.
Kama tunaonekana twende mbele, inaonekana kuna mambo anatufunga.
If we feel like we're not going forward, it seems like the things that are tying us.
Mweleze Yesu, wewe uliyekuwa na mamlaka, mamlaka ya mbingu na nchi, unifungue.
Tell Jesus, you that have the power, power from heaven and earth, release me.
Mambo yananifanya nisiendelee, kanifungue siku ya leo nianze kutembea, nipate kuendelea.
The things that are making me not to go forward, let me release so I can walk, so that I can go forward.
Mweleze Yesu, nisaidie.
Tell Jesus to
Nifungue Baba,
Yesu
help you.
nisaidie.
nisaidie, nifungue,
Tell Jesus to help you, to
Nisaidie, nifungue.
nipate kutembea,
open you, so that you may walk.
Baba, nifungue
nitembee,
Tell Jesus to help you
katika kifungo
niwe mtu huru.
walk, so you may be a
kuendelea,
Baba,
free person.
katika laana za ukoo
ninakataa kubaki nyuma,
I refuse to stay
nifungue, katika pepo ya
nataka
back.
umaskini nifungue
kuendelea.
I want to go forward.
Yesu. Nataka kuendelea,
Vifungo ondoa,
The ties that I have,
nifungue Baba,
matatizo ondoa,
remove the
hizo laana ambazo
mambo yananizuia kuendelea,
problem. All the things that are making me not to
Baba,
ondoa Yesu,
succeed, remove them,
nifungue Baba,
sababu na
Jesus,
maisha
mamlaka.
so that you have power, because you have power, because you have strength, because you have strength.
Una uwezo, una nguvu, una nguvu. Yes, una nguvu, una nguvu.
Jesus, you have strength, you have strength.
Nisaidie, nisaidie, nitoke katika maovu yanayonirudisha nyuma, yanayonifanya nisiendelee.
Help me, help me, so that I may come what's making me stay back, what's making us succeed.
Kata vifungo vyangu, kata vifungo vyangu katika jina la Yesu Kristo.
Cut all those boundaries, cut all those boundaries in the mighty name of Jesus.
Kuanzia leo nataka kwenda mbele, kuanzia leo nataka kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
From today, I want to be a free person. I want to go forward. I want to succeed in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Jesus, help me. Jesus, help me.
Oh, wewe ni Bwana, ninakuhitaji Bwana.
Oh God.
Kuanzia leo Bwana Yesu, tegemea Mungu wetu, nalitegemea jina lako.
Come and reign, Holy Spirit,
Asante Bwana.
we welcome you to come on. Oh, come and reign, come and
Come and reign, Holy Spirit, reign.
Holy Spirit,
We welcome you to come and reign.
come on. Oh, come and reign, come and reign, Holy Spirit,
Come and reign, Holy Spirit, reign.
we welcome you come on.
We welcome you to come and reign.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimamisha kila hila ya mwovu shetani, kila matengenezo ya mwovu shetani inayosumbua Wakristo, inayosumbua wapendwa hapa na pale, nimesimamisha kwa kuwa Bwana ulisema uwezo na mamlaka nimekupea. Chochote kitakuwa kinafunga hapa duniani tutakifungua, na chochote kitakachofunga huko mbinguni tunakifungua kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna kitu kilikuwa kinakufunga, nimetangaza siku ya leo kikuache uhuru. Kile kinakufanya urudie nyuma, kinakufanya usiendelee, kwa uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo, nimekuachilia uhuru, nimekufungua. Yes, funguke sasa, funguka sasa. Pepo toweka, nguvu ya giza toweka, hila maovu shetani toweka, kila nguvu ya giza nimekusimamisha, hauna nafasi tena. Enda sasa, enda sasa, toweka. Yes, toweka katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo ukuingie sasa. Badilika, badilika sasa. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Utawala wako Bwana, utawala wako Yesu, mamlaka yako Bwana. Ulikuja tuwe na uzima Bwana, acha uzima uingie katika maisha ya dada huyo. Mambo ya kufungwa na magonjwa na matatizo yasiyokumalizika na magonjwa ya kwenda na kurudia, nimekusimamisha katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Oh, uweza wako Yesu, tembea Bwana. Yale maneno wanadamu walisema ninevunja vunja na kuiangamiza katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Oh yes.
Haijalisha mamlaka waliokuwa nayo, haijalisha uwezo waliokuwa nayo, nimevunja hiyo mamlaka, nimevunja kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Yes Baba, jitukuze sasa, jitukuze Mfalme.
Ndio Bwana. Oh yes.
Oh, wewe ni Baba, wewe ni Bwana, wewe ni ngao, hakuna mwingine kama na wewe, hakuna atakayefananishwa nawe.
Hakika. Hakika. Oh yes. Asante Bwana.
Ninakutukuza, ninakuinua, sababu Bwana, kuna mtu enda kwa uhuru siku ya leo, atasimama kwa miguu yake, atashuhudia kwamba wewe ni Bwana na milele na milele, atainua jina lako mbele ya mataifa ya kwamba kuna Mungu.
Oh yes.
Uinuliwe milele na milele kwa yote utenda kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba.
Amen.